Na mtu ambaye alikuwa na bastola. The picture ambayo tunayo so far na it is constructed out of assumption kwa sababu yani victim wote wamefariki, ni kwamba walikuwa kwenye an enclosed space pamoja na wakashambuliwa within that confines, na ndo sababu silaha zao zikaweza zikachukuliwa. Na kama tunavyofahamu bastola haina mlio mkubwa kiasi hicho, kwa hiyo na hatujui kama ilikuwa na kiwambo au haina kiwambo, lakini so far ni kwamba wameshambuliwa at a close proximity na wakaweza silaha zao zikachukuliwa, and then akatumia zile silaha sasa kuanza kushambulia askari wengine. Sasa kitu gani ambacho kingeweza kikafanyika ku preempt such an attack ni endapo askari wangekuwa vigilant enough wakati wakiwa kwenye yani wakiwa kwenye lindo, wahakikishe kwamba wako vigilant, hawaruhusu watu kuwasogelea karibu na wawe saa zote, kwa sababu askari wanapelekwa wawili wawili kwenye malindo ni pamoja na kwamba silaha moja inalinda silaha nyingine. Sasa askari wanapokuwa wote wawili kwenye sehemu moja, tayari automatically ule ulinzi wa silaha moja inalinda nyingine automatically unayeyuka. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kikarekebishika. Siwezi kuconfirm per se kwamba hawa askari wote wawili walikuwa na uzembe au nini. Hapana, I cannot say that. Ni marehemu tayari hawa, na hatujui walikumbwa vipi na hiyo situation. Huenda alikuja kama mtu ambaye anataka kuomba msaada na kadhalika, and then ndo akawa ambush, na wale kwa nia labda wakiwa wanataka kumpatia huo msaada ndo akawa ambush kwa in a close proximity. We cannot say that at the moment, so we wait until an official report that will come out. Lakini kutokana na taarifa za kimazingira ambazo zipo, that is the assumption that we have built. Na kwenye suala lako ambalo umezungumza kuhusu ambulance, naweza nikakujibu kwamba kwa bahati mbaya sana sisi hapo nchini hatuna a dedicated paramedic unit. Sasa ukiangalia nchi za wenzetu, kwa nini wanafanikiwa? Wanaweza kwa sababu they have this kind of dedicated paramedic units ambazo wanakuwa wakati wote pamoja na majukumu yao mengine ya kurespond to emergency za magonjwa, lakini pia wako connected moja kwa moja na emergency lines za polisi. Kwa hiyo panapotokea incident, na wenyewe wanakuwa ni first responders towards the tukio. Sasa kwa kwetu polisi kama tunavyoifahamu polisi yetu haina any dedicated ambulances, na ambulances ziko either utazikuta kwenye mahospitali ama utazikuta labda kwenye hizi private security companies, private hospitals na kadhalika. Kwa hiyo kama ni kitu cha kufix, nafikiri hili tukio pia linaweza likawa limetufundisha kitu cha kwanza cha kufix ni pamoja na kuangalia mfumo wa kuwa na a dedicated paramedic unit ambayo itakuweza kufanya hizo kazi ambazo nimezi identify, ambapo including mojawapo ni hiyo kurespond kwenye matukio ya emergency kama lililotokea jana. Na yeah, nafikiri sijui nimejibu maswali yako yote, Ben.
Ya, nafikiri ume kasoro lile la kwanza, of course, nafikiri baadaye mwishoni umeli highlight, lakini mimi nilikuwa naangalia kuelekea mbele zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi nafikiri yes, wamekuwa ambushed na ni matukio ambayo hayakuzoeleka Tanzania. Kwa hiyo kunaweza kukawa na kwamba polisi wetu labda walikuwa wametulia sana, labda mafunzo waliokuwa wamepewa labda hawakuyatumia kwa sababu hawajawahi kuyatumia kwa muda mrefu na nini.
Yeah, nimekusoma hapo, Bernard.
Kwa hiyo
Let me say this.
right.
Allow me to say this. Yeah, kusema ukweli, in terms of mafunzo, polisi wanapewa mafunzo very rigorous na wanakuwa wameandaliwa vizuri sana mpaka wanakuja kuanza kazi. Bahati mbaya sana Tunasema kawaida hujenga mazoea. Sasa yani unapofanya tabia fulani ikawa kawaida, inajenga mazoea. Sasa hawa askari mara nyingi unakuta wanakwenda malindo na nini na nini, and then wanajenga mazoea kutokana na ile hali ya utulivu ambayo wamekuwa wakikutana nayo kila siku. Na sisi Wabongo kama unavyotujua tuko very sociable, yani tuna socialize sana, na ni rahisi sana kumkuta askari pia pamoja kwamba yuko lindo, lakini ukamkuta anazungumza labda na simu au anazungumza na mtu amepita njia au anazungumza na mtu ameomba msaada na kadhalika. Kwa mfano nenda hata benki, unataka kutumia ATM machine umeshindwa, unaweza kumuuliza bwana, nimeshindwa kidogo hapa, askari anakuja pale anakusaidia na bunduki yake. Yani those kind of social environment, it's very common to us. Kwa hiyo sasa unakuta pamoja na kwamba maelekezo yanawataka askari wawe vigilant wakati wote wanapokuwa kwenye duty, especially wanapokuwa wamebeba silaha, lakini kawaida inawajengea mazoea mengine ambayo si productive sana wanapokuwa kwenye kazi. Yani naposema productive nikiwa namaanisha kwenye spectrum yao ya kiulinzi, na inaweza ikawa productive kwenye other area kama hivyo kusocialize na kusaidia watu, lakini when it come back to their own security inakuwa imewavua ile layer ya kiusalama. Sasa ni kitu ambacho kinaweza kikawa fixed. Yes, kinaweza kuwa fixed vizuri sana tu. Ni kiasi cha kuemphasize especially kwa viongozi ambao wanawatuma hawa askari wadogo kwenda kufanya hizo shughuli za malindo, ni kiasi cha kuemphasize taratibu za malindo na pia kuwa na regular visits kwenye haya malindo, yani ninazungumzia sasa inspectors wa malindo, kukuwa na regular visit kwenye haya malindo na kuhakikisha kwamba askari wako at all time vigilant and na hakuna any compromise wanazozifanya including kumingle na raia. Na kingine ni kwamba kwa mfano ukiangalia polisi huwa wanajitahidi wanapokutana na haya matukio wanajitahidi kuactivate some active measures ili ku encounter similar attacks. Na kwa mfano zamani before vituo vya polisi havijaanza kushambuliwa shambulio, utaona ilikuwa rahisi sana kuingia kwenye kituo cha polisi, mtu unaingia tu kama jikoni unaingia, yani hivyo. Lakini siku hizi vituo vya polisi especially vile ambavyo ni vikubwa na vina armory, huwa vinakuwa na extra layer of security including barriers zimewekwa, including mtu kabla hujaingia kituoni unahojiwa pale mbele ya barrier na unaeleza shida yako, then ndo unaruhusiwa kuingia kituoni. Hatujiingilii tu kienyeji kituoni kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hili pia ni funzo ambalo litakuwa tayari limesha send a message to the police administration na I am pretty sure litakuwa yani litashughulikiwa kwa ajili ya kufix those unfortunate incidents ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye tabia za askari. Asante. Nilimwona.
Yes. Nilitaka tu nichangie kwenye lile ambalo ameuliza Bwana Bernard, swala la ambulance. Nimekusikia Benito ukisema correctly kwamba we don't have a paramedic unit, or at least a paramedic unit ambayo inaweza ikarespond kwa emergencies, and that may be true. It is true, lakini nadhani tatizo ni kubwa zaidi ya hapo, and you correct me, Benito, if I'm wrong. Sidhani tuna a, what should I call it, a central emergency response center, and by that I mean what? Kwa mfano huko mlipo akina Benito na wapi, ukiwa na